Msalaba wako Yesu na usifu sana. Yesu nilinde huku hata nikuone. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, niko mbele zako Bwana, niko mahali hapa Roho Mtakatifu, ninaomba unitumie, mimi ni chombo. Baba, sema na watu wako, sema na kanisa lako, ulimwengu wote mzima. Tazama Bwana, neno hili nataka litoa. Naomba Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, fundisha neno lako Bwana, maana mimi ni chombo tu. Mimi ni spika Bwana, mimi sijui kufundisha, lakini ninakukaribisha Roho Mtakatifu, fundisha neno lako, fundisha watu wako, watu wako Bwana, wote watakaolisikia hili neno upate kuwabariki kiroho na kimwili. Bwana Yesu, nitumie, mimi ni spika tu, mimi ni chombo Bwana, neno ni lako na watu ni wako. Katika uwezo wa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe, watu ya Mungu. Tena siku ya leo imempendeza Bwana kusema tujifunze tena neno la Mungu siku ya leo, na neno ambalo tunaenda kusoma leo, tunaenda kujifundisha neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo tutajifunza siku ya leo ni iko katika kitabu cha Mathayo. Tutasoma mu Mathayo 11, tusome hapa kwa mstari wa 28. Haleluya.
Njooni kwangu ninyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo,
Neno la Mungu linasema, njooni kwangu nyinyi wote mnaolemewa na kutaabika na mizigo. Yesu Kristo anatuita wapendwa. Yesu Kristo anasema sisi sote tukuje kwake. Yeye ndiye kuna uwezo ya kutushusha ile mizigo mizito ambayo inatulemea, mizigo ya dhambi, mizigo ya vifungo, mizigo ya magonjwa, mizigo ya umaskini. Bwana anatuita tukuje sisi wote tumuletee mizigo atupumzishe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mkristo mwenzangu, wewe ambao unasema uliyemwamini Kristo, wewe ambao unasema ulishaka kuokoka, Bwana anakuita siku ya leo. Acha kulialia mpendwa, acha kujiswali maswali mingi. Kwa nini mimi Mungu hanisikiake? Kwa nini mimi naombaka lakini sipatake majibu? Ndugu yangu mpendwa, Bwana anasema njooni kwangu nyinyi wote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpendwa, tunajua gisi tunaendaka kanisani, tunaenda tunasema tunamwamini Kristo, lakini kumbe tunamwamini Kristo kwa mdomo tu, lakini Kristo haiko moyoni mwetu. Ndugu yangu mpendwa, Yesu Kristo si mwanadamu ili aseme uongo. Yesu Kristo si mwanadamu ili adanganye. Bwana akisema kitu anatimizaka. Maandiko yake iko tu wazi. Anasema wale watanitafuta kwa bidii wataniona. Ni ndugu yangu, jiangalie, unamtafutaka Mungu kwa bidii? Unamtafutaka Mungu kwa bidii? Unaendaka kanisani juu mtafute Mungu, ama unaendaka kanisani juu uombewe? Unaendaka kanisani juu uombewe upate mume, uombewe upate baraka, uombewe upate kazi, uombewe upate pesa, uombewe upate watoto. Lakini uendake kanisani juu ya kusema umtafute Kristo. Mungu atuhurumie watu wa Mungu. Mungu atusamee.
nami nitawapumzisha. Jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu,
Bwana anasema jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu. Haleluya. Tujifunze kutoka kwa Kristo mpendwa. Bwana Yesu Kristo, yeye alikuwa mpole sana, yeye alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mtu wa kusamehe. Ndugu yangu, tunapaswa tunajifunza tabia za Kristo na sisi tutembee kama vile Kristo alivyotembea. Kristo alipokuwa ulimwenguni mpendwa, aliishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Na wewe kama unasema uko Mkristo, ni lazima utembee katika njia za Kristo, tembea katika nyayo zake mpendwa. Haleluya.
kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Haleluya. Bwana anasema yeye ni mpole tena ni mnyenyekevu wa moyo. Bwana Yesu ni mpole mnyenyekevu wa moyo. Mkristo mwenzangu, tuna sisi tunapaswa tujifunze kutoka kwa Kristo, tuwe wapole, tuwe wanyenyekevu wa moyo, ndugu yangu mpendwa. Haleluya. Aseme tutapata raha nafsini mwetu.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Bwana Yesu Kristo nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Tunapaswa tujifunze kutoka kwake mpendwa. Mateso yenye tuko tunapitia na shida tuko nazo Wakristo wa siku za leo. Tunakuwa Wakristo tu wa mdomo, tunakuwa tu Wakristo wa kukinywa tu, Wakristo tu wa jina tu. Tukienda tu kanisani tunabatizwa, tukienda tu kanisani tunaingia ndani ya kwaya, tunaingia kama ni wa kazi gani kanisani, bado tunaanza kujihesabu. Mimi naanza kusema basi mimi nimeokoka, mimi mbingu ni yangu. Na wachungaji wanakuwa wanatudanganya, ukitoa sana, ukikuwa unasaidia watu, ukikuwa unaangalia wale watu wasiojiweza, wewe mbingu ni yako. Mpendwa, acha kudanganywa ndugu yangu mpendwa. Acha kudanganywa ndugu yangu. Soma Biblia. Soma Biblia, neno la Mungu. Unaposoma Biblia mpendwa, utatosha majibu ndani ya Biblia. Vile venye uko nasoma pale, utaanza kujiswali ndani ya moyo wako, ni kweli Biblia inaviishi ama hapa hii kitu ningali, hiki kitu sikifanyake, hiki kitu sikifanyake, hii mimi siifanyake. Ukisoma Biblia mpendwa, ukisoma Biblia neno la Mungu, utajua ile yenye hautendake, ile yenye haujaanza kutimiza. Wakati unasoma Biblia neno la Mungu, ujue ya kwamba ile neno ni lako, uko najisomea, ni barua yako walikuandikia. Ni barua walikuandikia mpendwa. Ile maneno yenye watu wanasemaka, hii ilikuwa ya Waisraeli, hii waliandikia tu wale Waisraeli. Hapana mpendwa. Biblia wakati unalisoma ni barua yako ambayo walikuandikia wewe. Mungu atusaidie. Mungu atuhurumie. Tunaendelea hapa tukamate Mathayo 12. Tunaingia kwa Mathayo 12, tusome hapa 36. Haleluya. 36 tutasoma mpaka 39.
Kwa maana kwa maneno yako utahesabiwa. Lakini nawaambia, katika siku ya hukumu watu watatoa hesabu kuhusu kila neno lisilo maana walilonena.
Aseme ile siku ya hukumu kila mtu atatoa hesabu ya maneno ya kinywa chake. Kila mtu atatoa hesabu ya maneno ya kinywa chake. Ndugu yangu mpendwa, wewe na mimi tunapaswa tujiangalie maneno gani tunaongeaka juu ya wengine. Maneno gani tunaongeaka juu ya wengine? Unaongeaka nini? Unaweza ona mtu uko na ubiri unamdharau. Unaweza kuta mtu barabarani kuna ubiri, anavaa tuseme anavaa vibaya au unamuona tu, unaona vitu vyenye wewe kwa macho yako havikupendeze, unaanza kumsema vibaya. Unaweza ona neighbor yako ndani ya mwingine yako au ndugu yako wa mfamilia anishaokoka, anabadilisha mavazi, anabadilisha muonekano wake, unaanza kumdharau, unaanza kumtangaza, unaanza kumsema. Ndugu yangu, uko unajilundikia laana. Uko unajilundikia laana mpendwa. Uko unajilundikia laana zile zenye hutaweza kujitosha ndani. Laana ziko nyingi ambazo watu wamebeba siku ya leo. Kuna laana zile za ukoo ya vizazi, vizazi vya mababu zetu kule kule juu, mababu na mababu, ile malaana walikuwa nazo mababu na mababu, mpaka na wazazi wako, mpaka na wewe unaanza kubirizi na watoto wako wanabirizi. Mpendwa, unakuwa na zile laana za ukoo, unakuwa na laana za kukuwa na dharau watumishi wa Mungu, dharau wa Kristo, wale watu ambao waliokoka, wewe unakuwa na wadharau. Unaona neno la Mungu unakuwa na lidharau. Uko unajilundikia laana mpendwa, uko unajilundikia laana. Aseme ile siku ya hukumu, kila neno lilotamka kwenye kinywa yako litatolewa hukumu. Kwa maneno yako aseme utaokolewa na kwa maneno yako utahukumiwa. Jitafute ndugu yangu mpendwa, jitafute we na mimi tunaongeaka nini? Tunasemaka nini kwenye vinywa vyetu? Tunaongeaka nini kwenye vinywa vyetu? Jitafute na mimi nijitafute mpendwa. Haleluya. Ndugu yangu, Biblia inasema ya kwamba Kristo alituita tuishi kwa amani. Kama uko Mkristo uliyeokoka kwa haki na kweli, uliokoka kwa kumaanisha, unapaswa ishi kwa amani. Ni maandiko, ni maandiko, sio mimi. Unapaswa ishi kwa amani, sio kuishi maisha ya machozi, sio kuishi maisha ya kulialia, sio kuishi maisha ya kulaumu laumu Mungu. Oh Mungu, mimi nilimkoseaka nini? Oh Mungu, mimi nilimfanyaka nini? Mimi Mungu hivi na hivi, mimi ndio mtu wa mashida, mimi ndio mtu wa mateso, mimi ndio hivi na hivi. Unaanza kulaumu Mungu mpendwa.
Acha kuona laumu Mungu ndugu yangu. Jitafute wewe, jiangalie. Acha kumlaumu Mungu, ujiangalie wewe unasimama je mbele ya Mungu? Unasimama je ndani ya neno la Mungu? Ujiangalie, ujitafute. Ukisha kujitafuta mpendwa, utasoma na Biblia yako, utajua ni wapi ulikosea, ni wapi ulifanya mistake ili upate kutengeneza. Ndugu yangu, wakati unapotengeneza, unatubu zile dhambi zako, unatengeneza maisha yako, maisha yako unainyorosha mzuri, unafuata Kristo kwa haki na kwa kweli. Ndugu yangu, utaona milango za baraka yako itafunguka. Milango ya baraka yako itaanza tembea vizuri. Hata kama hautawina, aseme utajirike uko tajiri, lakini utaishi vizuri, utaishi kwa salama, kila kitu utagusa kitabarikiwa, kwa sababu baraka za Bwana uko nazo. Baraka za Bwana uko nazo. Aseme wakati yenye tunampokea Yesu Kristo, unamkubali na maneno yake, anakuja yeye na baba yake wanafanya makao ndani yako. Imagine mpendwa, Mungu mzima anakuja ndani yako, anafanya makao ndani yako. Ni kweli utaishi tena maisha ya kulia? Utakuwa mtu wa kulia tena? Utakuwa tena mtu wa magonjwa magonjwa, wewe ndio wa mahospitali kila siku, na Kristo mzima iko ndani yako? Haiwezekani mpendwa. Mungu wetu hasemaki uongo. Mungu wetu ni wa kweli. Mungu wetu ni wa kweli, hasemake uongo. Mungu atusaidie wapendwa. Haleluya. Mungu atusaidie, Mungu atuhurumie.
Kwa maana kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Aseme kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Maneno ya kinywa chako mpendwa, maneno ya kinywa chako utahesabiwa haki, maneno ya kinywa chako utahukumiwa. Angalia ni nini unasemaka juu kuhusu wengine, unasemaka nini juu ya watumishi wa Mungu, unasemaka nini juu ya maneiba zako, unasemaka nini juu ya familia yako. Wewe tu ukipata muda kukaa na watu, unakaa sijui kama kijiweni kama wapi, unakuwa mtu wa ombea ombea. Hey, unajua mama fulani walisema hivi na hivi, mama fulani ni hivi na hivi, oh fulani ni hivi na hivi, ule binti wa fulani ni hivi na hivi. We kazi yako ni kuongelea majina ya watu wengine. Ni laana uko unajiingiza ndani ya laana mpendwa. Mungu akutusaidie mtu wa Mungu.
Kisha baadhi
Haleluya.
ya Mafarisayo na walimu wa sheria wakamwambia, Mwalimu, tunataka kuona ishara kutoka kwako.
Unasikia? Mafarisayo na walimu wa sheria wakamwambia mwalimu, tunataka ishara kutoka kwako. Unasikia mwanadamu kila siku anapendaka tu ishara, kila siku ni miujiza. Watu wengi wanaendaka kanisani hawaendi ase wanaenda mtafuta Mungu. Watu wanaendaka makanisani hawaendi kumtafuta Mungu. Watu wengi wanaenda kanisani ili wabarikiwe, waombewe baraka, waombewe wapate waume, waombewe wapate kazi, waombewe waende Bulaya, waombewe sijui wafanyike hiki na hiki ile. Lakini watu wengi hawaendake kanisani kumtafuta Mungu. Na njoo kwa maana ndugu yangu mpendwa, watu wako na mahitaji yenye haijibili wake. Wakati Mungu yuko na kuangalia ndani ya moyo, anakutana hana nafasi ndani yako. Moyo wako unajaa mali ya shetani. Moyo wako unajaa vitu vya shetani. Nafsi yako inajaa vitu vya shetani. Mwili wako unajaa mali ya shetani. Kristo hana nafasi maisha yako. Mungu atuhurumie. Alafu sasa unakuwa unamlaumu Mungu. Oh, mimi ndio nishaka kuwa tu mtu wa mateso. Mimi sijui nilimkoseaka Mungu nini. Mimi sijui nilifanyaka dhambi gani. Jiangalie mpendwa, angalia unatembea je ndani ya neno la Mungu. Unatembea je ndani ya neno la Mungu? Unatembea je ndani ya neno la Mungu? Si wewe unakuwa maisha si moto si baridi. Si Mkristo si mpagani. Tunakosa tukukamatie wapi kama leo? Unakuwa unabadili rangi, unabadili rangi. Ukiwa kanisani unaonekana kama Mkristo, ukitoka nje unakuwa mpagani. Matendo ya wapagani yote unatenda, tabia za wapagani zote unatenda. Mungu atuhurumie. Mungu atusamee. Marafiki zako wakikwambia twende klabuni mnaenda. Marafiki zako wakikwambia twende beach unaenda na unasema umeokoka. Alafu kisha unakia omba Mungu. Marafiki zako wakikwambia wakati ya tendo la ndoa mwanga chini, unamwanga chini. Wakati sijui uende utie mpango wa uzazi, unatia mpango wa uzazi. Alafu kuna jito kwa Mkristo, uko na jito naokoka, uko na ua, na Mungu anasema hakuna muuaji atakayeingia mbinguni.
Uko naua na unajiita uko Mkristo. Alafu nasema mimi naombaka Mungu, Mungu hanisikiaki. Unashindwa kuangalia kama ile matendo uko natenda uko namchukiza Mungu. Sikia Wafarisayo wakamwambia Bwana, aseme tunataka utuoneshe ishara. Wanataka tu miujiza. Wanataka waombewe wabarikiwe, wanataka waombewe wapate kazi, wanataka waombewe wapate kazi, wapate pesa, wapate watoto. Lakini hawataki kusema nimtafute Mungu, nimtafute Mungu kwa bidii, niweke Mungu ndani ya maisha yangu ili Mungu ndio mwenye afungue baraka zangu. Hawataki. Mungu atuhurumie wanadamu. Yesu Kristo anarudi. Hukumu ya Mungu inakuja wapendwa.
Lakini yeye akawajibu, kizazi kiovu na cha uzinzi kinaomba ishara,
Nasikia Yesu Kristo akawajibu aseme kizazi kiovu na kinataka ishara. Kizazi kiovu munataka tu ishara. Munashindwa kumtafuta ule mwanaparaka ishara. Munashindwa kwanza kumpokea yeye akuwe ndani ya maisha yenu. Munataka tu ishara zake. Munataka wapatie mali yake na yeye mwenyewe mnamkatala. Ndugu yangu mpendwa, mfano mwepesi ambao utanielewa ndugu yangu ambao utakayenisikiliza hii video. Unaweza ndo napenda mwanaume. Ukishapenda unapenda mwanaume, lakini sasa haumupendi, unapenda ndio pesa zake. Siku ile pesa itaisha unamkatala. Na Wakristo wengi wako vile, wanapenda miujiza ya Kristo lakini Kristo hawampendi. Wakristo wengi wako vile, ndugu yangu, utakayenisikia ujiangalie ndani ya moyo wako, ni kweli unampenda Mungu kwa haki na kwa kweli? Unatimiza sheria zake zote, unatimiza maneno yake yote? Unampenda tu juu akufanyizie miujiza, unampenda tu juu akupatie mtoto, unampenda tu akupe kazi, unampenda tu afungule safari yako, lakini yeye mwenyewe haumpendi, sheria zake unazikatala. Anakuambia mwanangu usifanye hiki, lakini wewe unafanya. Mwanangu acha kuua, uko na ua. Unaua kupitia maplanning, unaua kupitia kumwanga chini, unaua kupitia kusengenya watu, unaua kusingizia watu. Na uko nasema uko Mkristo unaenda mbinguni. Mbingu ya wapi utaingia? Ndi mbingu ya nani utaingia mpendwa? Mungu atuhurumie.
lakini hakitapewa ishara yoyote isipokuwa ile ishara ya nabii Yona.
Unasikia? Aseme hiki kizazi hakitapewa ishara yoyote isipokuwa ile ishara ya nabii Yona. Njoo ishara watapewa ile. Mungu atuhurumie. Ishara ya nabii Yona ni ishara gani? Yona alijikuta kwa mtumbo ya samaki. Msamaki Yona akajikuta iko ndani ya tumbo ya nyangumbi. Samaki ilishamumeza iko mule. Akashangaa. Na wewe ndugu yangu utajikuta uko moto wa kuzimu. Na ulikuwa unasikia mahubiri ukakatala, ulikuwa unasikia neno la Mungu unapinga, utakajikuta siku moja ukikatala kukiri dhambi zako, ukikatala kumgeukia Bwana, ukikatala kumgeukia Kristo, utakajikuta siku moja kufunga macho na kufungula mpendwa, unajikuta uko kujenamu ya moto. Kifo kingine hakilagake mtu mpendwa. Hauwezi jua utakufa siku gani. Hauwezi jua. Mwanadamu mwenzangu, kifo tunatembeaka nacho hapa nyuma, kinakuwa hapa nyuma. Uko natembea, unatoka mwako msubuhi, haujui kama utarudi. Uko unatoka mwako na gari, wanakuja kurudisha kwa maiti. Lakini ulikuwa unakatala kutubu, ulikuwa unakatala kutengeneza njia zako. Mungu atuhurumie. Mungu atusamee wapendwa. Wanadamu wenzangu, tujiangalie, sisi tuko kama vile maji. Mwanadamu ni kama maji. Maji kimwangika haiwezi kuzoleka tena. Na we mwanadamu, wakati pumzi zinatokaka ndugu yangu, basi Biblia inasema ya kwamba baada ya kifo ni hukumu. Kama uko unachezea wokovu, uko naichezea wokovu, ni kama vile unaweza kamata kikoroto, hii pesa ya kikoroto coin, unaichezea ndani ya toilet. Zile toilet za kule kwetu, kwa sababu toilet za huko inaweza anguka ndani na unaitoa. Lakini toilet za huko kwetu, huko naichezesha ndani ya mkono, naichezesha inadumbukia mule, hautaipataka tena. Na mwanadamu iko vile, mwanadamu pumzi ikitoka tu anajikuta iko kwenye hukumu. Kama hukutembea katika neno la Mungu, ulikatala kutii sheria za Mungu, ulikatala kutii maagizo ya Mungu, wakati tu pumzi inatoka mpendwa, utajikuta uko pale kujehenamu. Unaanza juta, unaanza jutia.
Ningelijua nitubu, ningelijua nitengeneze, munipatie tena dakika mbili, munihurumie, munirudishe duniani niende nikatubu. Ukifika tu huko hakuna kurudia mpendwa. Wandugu zetu wako kule ambao walikuwa wanacheza na wokovu, wandugu zetu wako kule ambao walikatala kutii neno la Mungu, walikatala kuheshimu neno la Mungu, walikuwa wanawaambia waokoke wakakatala, wakachezea wokovu, wakajikuta wameshafika kule. Na kuja kukumbusha siku ya leo mpendwa, Yesu anarudi. Kanisa muda wowote kanisa linaweza likanyakuliwa. Siku yoyote kanisa linaweza likanyakuliwa. Mwaka wowote kanisa linaweza linanyakuliwa. Na pasipo hiyo kifo kiko pale pale. Kifo kiko pale pale. Kifo hata kwambia mimi ndakuja siku fulani, mimi ndakuja kesho, mimi ndakuja mwezi kesho. Kifo hata kwambia mpendwa. Tengeneza njia zako mpendwa, usikuye juta na ulishachelewa. Usikie juta na ulishachelewa. Wengine waliokoka na wakamwamini Kristo, lakini wamerudia nyuma kwa sababu ya kutafuta pesa, kwa sababu ya kutafuta mali, kwa sababu ya kutafuta vitu vya dunia, wamerudia nyuma na kuacha imani. Mungu atuhurumie, Mungu atusaidie.